Na kwa kuwa kamati ilichunguza na kumtia hatiani kwa kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 20 sura 296 na pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 kwa kuwasilisha katika vyombo vya habari nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika, kitendo ambacho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge na Spika, kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Na kwa kuwa vitendo vya kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge vinaathiri na kuvunja heshima ya Bunge mbele ya umma na Watanzania, jambo ambalo ni kinyume na kanuni na sheria za Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Joelson Mpina apewe adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 84 kifungu kidogo cha 3A ya kanuni ya kudumu ya Bunge za Bunge toleo la Februari 2023 ya kumtaka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge 10 mfululizo kuanzia leo tarehe 24 Juni 2024. Na kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba linakubaliana kupitisha mapendekezo ya adhabu kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ilishaungwa mkono. Kwa hivyo ili azimio ni sehemu ya hoja yako. Asante sana.
Shukrani.